Akizindua wiki ya usalama barabarani kwa mkoa wa Dar es Salaam, kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Jordan Lugimbana amelitaka jeshi la polisi kutoruhusu madereva wasio na leseni kuendesha vyombo vya usafiri, leseni za udereva kutotolewa kwa dereva asiyepata mafunzo, ikiwa ni pamoja na kufanyika kwa ukaguzi wa mara kwa mara kwa vyombo vya usafiri ili kudhibiti ajali zinazoweza kuepukika.
Ni swala kuzingatia sheria. Tumewaomba jeshi la polisi wahakikishe sasa katika vituo vyao sio tu kwamba wanakwenda kusimamia, lakini wanaweka utaratibu pia wa kuwasimamia wale wanaopewa jukumu la usimamizi, ili kuondoa hiyo hali ya sintofahamu kwamba ajali inatokea, gari inakuwa imebeba labda idadi kubwa sana ya mizigo ama idadi kubwa sana ya watu, na inaleta katika hali ya kuonyesha kwamba mbona imepita katika vituo mbalimbali vya jeshi la polisi. Lakini nashukuru katika hilo wamelipata, wamelielewa, na hakika sasa wataweza kusimamia vizuri.
Mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani mkoa wa Dar es Salaam Bwana Elfadhili Mgonja amesema kiwango cha ajali za barabarani katika mkoa wa Dar es Salaam kimeongezeka kutokana na ajali zinazosababishwa na madereva bodaboda wanaoibuka kwa kasi na kuingia barabarani bila kuwa mafunzo, ambapo amewataka wananchi kutumia vyombo vya usafiri vilivyo rasmi ili kuepuka ajali.
Tunaona kwamba hii ya bodaboda kuingia katika kubeba abiria nayo imechangia sana, kwamba wengi wanaendesha hizi pikipiki, moja, bila kuwa na ujuzi, namba mbili, hawavai helmet. Kwa hiyo athari zinakuwa kubwa, hasa wengi wanakuwa wanakufa au wanakatwa miguu, wanakuwa vilema.
Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani kanda ya Dar es Salaam, Kamanda Amil Konja, amesema jeshi la polisi limefanya tathmini ya matukio ya ajali za barabarani na limeanza kutoa elimu kwa madereva bodaboda kwa kuwafuata katika maeneo yao ya kazi ili kuwajengea uwezo wa kufahamu na kufuata taratibu, kanuni na sheria za usalama barabarani zilizopo.
Tuna hii hapa, hizi ni safety boots ambao ni kwa ajili ya misumari, ambapo katikati huku kuna bati zito ambalo msumari sio rahisi kupenya pale.
Mwelekeo wetu kabisa, tunachotaka sisi swala la ajali lisiwepo kabisa, na ndio lengo letu. Tunataka kila mtu anapotembea awe salama, hata kwa mwaka mzima isitokee ajali, na ndio maana tunajitahidi kufanya kila njia, na sasa hivi tumeanzisha utaratibu, kwa mfano wenzetu wa bodaboda kuwafata katika yale maeneo pale pale walipo na kuanza kuwapa hiyo elimu.
Kuna mbele hapa kuna chuma iko mbele, ambapo pia anaweza akamgonga akatoboa kwenye vidole, hiyo inakuwa inamsaidia. Alafu pia tunao hii hapa tunaita ni BA, ambapo hii BA ni mtungi ambao
Kutoka hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja katikati ya jiji la Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.